Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya Jumapili nyingine, ikiwa leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba, tarehe 5 mwezi wa Julai 2020. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuweza kuungana tena ili tusikie ni lipi alilo nalo kwa ajili yetu siku ya leo. Msikilizaji wangu, na kukaribisha wewe ambaye umetune in, Bwana akakubariki. Nataka kukuhakikishia kwamba kuna neno kwa ajili yako siku ya leo, na Bwana ametupa ujumbe, amepeana ujumbe kwa sababu yako. Hivyo nakukaribisha, Bwana akakubariki, na ninaomba kama inawezekana ukawe na kalamu na karatasi, kwa sababu wakati mwingine kwa mtandao tunaongea kwa haraka, unaweza kuandika hizo scriptures ukazisome baadaye. Ningetaka tuweze kuomba halafu tuweze kuingia kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba tufunge macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ni Jumapili nyingine tunashukuru tukija mbele zako tukikushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu ya kutuwezesha kuiona Jumapili ya leo. Hakika hatuna la kukupa, bali letu ni shukurani na kusema ni asante. Asante ni kwa sababu unalo lile uliloliandaa kwa sababu yetu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba Bwana unaenda kunena na nafsi zetu. Fungua mioyo yetu ya ndani na tukakusikie unenapo na usugumzapo na kila nafsi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukambariki msikilizaji ambaye ananisikiza asubuhi ya leo mahali popote walipo Baba, unaenda ukawabariki, ukawainue na ukanene na mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tawala kipindi hiki, nikiomba ya kwamba wakati unanena nasi, hebu kaachilia nguvu za ushindi, nguvu za uponyaji na nguvu za miujiza katika jina la Yesu Kristo. Kwamba kama kuna msikilizaji ambaye anasikiza na anapitia kipindi kigumu, ninaomba Roho wa Bwana ukakutana na hitaji la huyo msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Baba, twajipeana kwako, unene na usungumze nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili nyingine njema. Nasema Bwana akakubariki kwa sababu ya kutayarisha kusikia kutoka kwa Bwana. Nami ni furaha yangu kama mchungaji Pastor Mwangi ninapoendelea kulikuza kanisa la Kristo, kuhakikisha kwamba kuna watu ambao wanashikilia kazi ya Bwana. Na Jumapili ya leo ni furaha yangu kuleta kwetu mnenaji ambaye atatunenea, atatupatia ujumbe wa siku ya leo, si mwingine bali ni Pastor Mrs. Mwangi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji kutulea na kutupatia nafasi ili tukaweze kumtumikia Mungu pamoja na yeye. Ujumbe wangu leo asubuhi tunaenda kusemezana kuhusu kusikiliza Bwana, listening to God. Watu wengi wanapenda kusikilizwa na kila mmoja anaposikilizwa anasikia vizuri. Wazazi wanapenda watoto wawasikilize. Viongozi makazini wanapenda wafanyikazi wawasikilize. Raisi anapenda watu wake wale ambao wako chini yake waweze kumsikiliza. Kwa hivyo kumsikiliza Mungu ni kipawa kikubwa. Mungu anapenda watu wake waweze kumsikiliza. Na katika kipindi hiki ambacho tunapitia, kinakaa ni kizito, lakini ni kipindi kinachowezekana. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa wakati. Wakati mwepesi, wakati mzito, wote unawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tutamsikiliza Mungu. Na tunapoendelea kumsikiliza Mungu, nitasoma katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 6:4 hadi 9. Neno la Bwana linasema ya kwamba sikieni e Israeli, wana wa Mungu, Bwana Mungu wako ni Bwana mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amri hizi ninazokupa leo zitakuwa katika moyo wako. Wafundishe watoto wako kwa bidii. Nena kuhusu amri hizi uketipo nyumbani na wakati utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo. Zifunge kama alama juu ya mkono wako, zifunge juu ya paji la uso wako, ziandike kwenye miimo ya milango ya nyumba yako na juu ya malango yako. Utamcha Bwana Mungu wako, umtumikie yeye peke yake na kuapa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatarajia tusikilize vile anatuambia. Anatuambia nini? Anatuambia tumpende kwa moyo wote, na familia zetu pia tuzitunze na kuzihifadhi. Tunazihifadhi vipi? Kwa sababu tutawafundisha njia za huyu Mungu. Ninasikitika kusema ya kwamba katika nchi yetu tumeona maafa mengi yakifanyika, ili hali tuna mwongozo katika neno lake. Maafa mengi katika familia, watoto wanaangamizwa kwa sababu gani? Wazazi wamekosa kufundisha watoto wao neno la Mungu. Na tunapomsikiliza Mungu, it will be very easy, inakuwa rahisi sana watoto pia kutufuatilia sisi. Ikiwa rahisi, ikiwa viongozi wataweza kusikiliza Mungu, wanaokuwa chini yake pia ni rahisi, kwa sababu wamechukua upako na wamepata nguvu kutoka kwa yule anayesikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kuwa watu wa kusikiliza. Tukisikiliza Mungu, hakika hatutakuwa na matatizo mengi ambayo watu wako nayo siku hii ya leo. Kisha katika kitabu cha Isaya, na kabla sijatoka pale, amesema ya kwamba tuandike neno la Mungu katika nyumba zetu. Katika mkono wako umevaa saa, nimevaa saa. Amesema iandike kama ishara kwa mkono wako, kumaanisha ya kwamba neno la Mungu linastahili kuwa kila mahali, si njiani, si unapolala, si unapokuwa kazini, si unapoongoza nchi, si unapofanya chochote, mahali popote neno la Mungu linastahili kuwa. Ndio muongozo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya inasema ya kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi, nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Iko wapi nyumba mtakayonijengea kwa ajili yangu? Si kanisa ambalo Mungu yuko. Mungu yupo ndani mwetu. Mungu anatembea nasi. Kanisa tunapokuja tunatiana moyo, tunajengana, tunainuana, na uwepo unashuka tukiwa kwa pamoja, baada ya mimi na wewe kuwa tumemsikiliza Mungu. Then the presence of God will come into the house. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwa makini, Mungu anataka mtu wa namna gani? Anasema hivi, Bwana asema, mtu huyu ndiye ninaye mthamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu, mwenye roho ya toba, atetemekaye asikiapo neno langu. Watu wa Mungu, kanisa la Bwana, unayenisikiliza, Mungu anatazama moyo wako. Mungu anatazama wewe una roho ya toba, uko tayari kutubu, uko tayari kuomba msamaha unapofanya makosa. Mungu anaangalia, je, unaposikia neno lake, je, unatetemeka? Je, unasema hakika Mungu ameninenea mimi, ama unaotesha kidole? Ni wakati wetu, wakati huu tumepewa tukae manyumbani mwetu, tupate muda mwingi wa kusikiliza na kusoma neno. Tumsikilize Mungu anasema nini. Kwa sababu wapendwa, kuna post corona, kuna baada ya corona. Wale Mungu amechukua wameenda, sisi tutakao baki baada ya corona tutasema nini? Baada ya corona, what is our plan? Tutakuwa tumemsikiza Mungu kiasi gani vile tutakavyoendelea mbele? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anasema ya kwamba mimi pia nitachagua mapigo makali kwa ajili yao, nami nitaleta juu yao kile wanachokichagua na kile wanachokiogopa. Na unaona ya kwamba hapa ni kwa sababu gani Mungu anasema hivyo? Ni kwa maana nilipoita hakuna yeye aliyenijibu, niliposema hakuna aliyenisikiliza. Walifanya maovu machoni pangu, Na kuchagua lile linalonichukiza. Mungu anapokuwa anatuangalia, anapokuwa ananiangalia mimi kama mwanadamu, anapokuwa anakuangalia wewe kama mwanadamu, anaangalia ni mambo gani unachagua kila siku. Anaangalia ni mambo gani unachagua kila dakika. Katika mawazo yako unachagua nini? Katika mipango yako unachagua nini? Na Mungu anataka kuona ya kwamba unamsikiliza ndio uchague, ili uchague kilicho chema. Mstari wa 5 wa hiyo Isaya 66 inasema, sikieni neno la Bwana ninyi, mtetemeke kwa neno lake. Ndugu zenu wanaowachukia ninyi, mnapo na kuwatenga ninyi kwa sababu ya jina langu, wasema, Bwana atukuzwe, ili tupate kuona furaha yenu, hata sasa wataaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapochagua kusikiliza Bwana, si kila mtu atatupigia makofi, si kila mtu atatupenda. Ni kwa sababu tutachagua kilicho cha Bwana, lakini kuna wale wanachagua yao. Mungu anatuambia ya kwamba tusikilize na tuchague yale anayotaka yeye. Yale mengine tutamwachia, atashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tutakuwa tunafarijiwa na Bwana, wale wengine watakuwa wanashughulikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema kusikiliza neno la Bwana, tutetemeke katika neno lake na tujue ya kwamba tuko na kazi ambayo iko mbele yetu. Yeremia 24 kuanzia mstari wa 4, ukisoma ukiendelea mpaka mstari wa 7 na hapo chini utasoma vizuri, inasema ya kwamba kisha Bwana akaniuliza, je, Yeremia unaona nini? I love this. Yaani Yeremia alikuwa anaongea na Mungu. Watumishi wa Mungu walikuwa wanaongea na Mungu. Unaona nini? Hebu niambie unapata kitu gani hapa? Na katika hilo jambo Yeremia akamwambia, mimi ninaona matunda mazuri, mitini mizuri, na pia ninaona mitini mingine midhaifu. Mizuri ambayo inaweza kulika na mingine imeharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza nini? Ya kwamba kuna watu wazuri sana katika hii dunia na kuna watu ambao wameharibika sana katika hii dunia, na Mungu anatupatia opportunity this time, anatupatia nafasi katika hii dunia ili tukaweze kusikiliza Bwana na kufanya yale ambayo yanastahili. Amesema hivi katika mstari wa 6, macho yangu yatakuwa juu yao kwa ajili ya kuwapatia mema, nami nitawarudisha tena katika nchi, nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nitawapa moyo wa kunifahamu mimi kwamba mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu ambao watamsikiliza, naye amewapangia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atawajenga, amesema hatawabomoa, amesema atawapanda, amesema hatawang'oa. Akasema ya kwamba atawapatia moyo ambao utamjua Mungu, atawapatia moyo wa kumjua Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tukimchagua Mungu na tukichagua kumsikiliza, hakika zile baraka Mungu ametukusudia ni nyingi ambazo hazina kipimo. Tunachoka kutafuta baraka, tunachoka kutafuta mali, tunachoka kufanya mambo mengi, lakini jambo la kuchokea kwanza ni kumtafuta na kumsikiliza Mungu. Halafu hapo pengine akuelekeze, nawe utapata kubarikiwa. Utabarikiwa na hutachoka, utabarikiwa na hutakuwa na matunda ambayo hayawezi kulika. Utabarikiwa na utakuwa na matunda ambayo yanaweza kulika. Utakuwa na mambo ambayo watu wanaweza kufurahia. Utakuwa na mambo ambayo watu watasema hakika yule ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo yataweza kumtukuza Mungu na kumuinua Bwana. Katika Exodus 14:13 inasema ya kwamba Musa aliwaambia wana wa Israeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtaona wokovu wa Bwana atakaowapatia leo. Hawa Misri mnaowaona leo kamwe hamtawaona tena. Tatizo letu sisi kama watu wa Mungu ni kwamba hatujui kusimama imara. We don't know how to stand still. You need to stand still. Like now the economy stood still. Kila kitu ilisimama. Hatuendi kazini, hatufanyi chochote, tuko katika manyumba yetu.
Lakini tulikuwa tunasikiliza nini? Je, tulichukua nafasi ya kumsikiliza Bwana? Tulichukua nafasi ya kuchukua neno la Mungu na tukamwambia Mungu tunenee, tunataka kusikia kutoka kwako. Tunenee, tunataka kusikia kutoka kwako. Tunapolala, tunapoamka, tunapoketi, katika mambo yote, at the end of the day tutapita hii kipindi. Na tukipita hiki kipindi, hakikisha umepita na Bwana. Hakikisha umepita na Bwana na amekupatia jambo kwa ajili ya hichi kipindi. Amen. Ni kwa sababu amekusudia mambo mazuri. Ni kwa sababu mambo mengine tunaogopa na wala hatutayaona tena. Mambo mengine yatapita na hatutayaona tena, kama vile Wamisri walipita na hawakuweza kuona yale ambayo waliyaona wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu ambao tuko katika kipindi hiki na tuko katika kusikiliza Bwana. Zaburi 119 mstari wa 117 unasema, unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima. Tumwambie Bwana atusaidie ili tuwe salama. Kwa nini tuwe salama? Tuweze kuangalia amri zake daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndizo zitakazotudumisha, ndizo zitakazotusimamisha, ndizo zitakazotuwezesha, ndizo zitakazotupitisha. Mapito si haya tu, mapito ni mengi. Kila siku kuna mapito. Pengine si korona inakupitia, pengine hata ni matatizo ya kwako nyumbani, pengine hata huna amani, pengine umepitia kipindi kizito, na wengine wamepitishwa na wengine katika vipindi ambavyo havipendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninasikitika nikijua ya kwamba Mungu ametubariki na ametubariki na watoto, ametubariki na familia, lakini shetani amejiandaa ili kuangamiza familia. Na ninasikia nikiwa na uchungu, na ninasikia nikiwa ninakasirika na shetani kwa sababu ya kuharibu maisha ya watoto, na kwa sababu kuna mitini ambayo ni michachu ambayo haina utamu wa kulika, inaleta uchungu mpaka kwa watoto wadogo. Ninaomba Mungu aweze kuwasaidia. Ninaomba Mungu aweze kunena na watu wake, ili kwamba watu wabadilishe nia zao, wajue baada ya kitendo kile unatenda, kunaye Mungu anayekuangalia, kunaye Mungu anayekuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusimame na tutetee watoto. Ni kwa sababu Biblia inasema hivi katika Zaburi 115 mstari wa 11 hadi 18 unasema, ninyi mnaomcha mtumainini Bwana, yeye ni msaada na ngao yenu. Bwana anatukumbuka na atatubariki. Ataibariki nyumba ya Israeli, ambao pia ni nyumba yako, anaenda kuibariki. Ataibariki nyumba ya Aroni, ataibariki nyumba ya Mwangi, ataibariki nyumba yako wewe, na atawabariki wale wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Anabariki wadogo kwa wakubwa. Kwa hivyo wale wakubwa wawaongoze wale wadogo, wale wakubwa wasiumize wale wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wakubwa wawaelekeze wale wadogo. Ni kwa sababu hao wakubwa wamepitia vipindi na wanaelewa maisha. Maisha kuwa bora ni kwa sababu umeelekezwa vyema. Maisha kufanikiwa ni kwa sababu umeelekezwa vyema. Je, tukiwa tuna watu ambao hawatuelekezei watoto wetu vyema, hawatuelekezei nchi yetu vyema, hawatuelekezei maisha yetu vyema, tutaharibikiwa na si mpango wa Mungu. Mungu amesema atabariki wakubwa kwa wadogo. Wadogo ni watoto, wanyonge ni wale ambao hawajielewi, na kila mmoja kuna wakati anakuwa na unyonge wake. Na katika unyonge wako, anybody who takes advantage of a person when they are weak, Mungu anashuka na atashuka kwa ajili ya huyo mtu wakati fulani. Kwa hivyo it doesn't just go in vain like that. Mungu atashuka kwa wakati wake kwa ajili ya huyo mnyonge ambaye amegandamizwa. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba Mungu anataka tumsikilize. Mungu ana mpango na maisha yetu. Mungu ana mpango wa mkubwa na mdogo. Hasemi kwamba anatufikiria sisi wakubwa na wale wadogo. Je, ni nani atakaowaelekeza? Ni wale ambao watamcha Mungu, ni wale ambao wanajua mapenzi ya Mungu, ni wale ambao wanataka kufanya yaliyo mema, ndio wataelekeza hawa wadogo. Mstari wa 14 inasema, Bwana na awawezeshe kuongezeka ninyi na watoto wenu. Mbarikiwe na Bwana muumba wa mbingu na dunia. Mbingu zilizo juu sana ni mali ya Bwana, lakini dunia amewapa wanadamu. Sisi tuko duniani kwa sababu tumepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachotaka, you want land, you want investment, you want to do your business, you want to have your home, you want to go to school, you want to do anything. Tumepewa dunia tuweze kufanya yale mambo na tuyafanye kwa sababu tunamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiwa tutageuza hiyo hali ama mahali tumepewa na Bwana pawe ni mahali hapakaliki, haimfurahishi Bwana, haimpendezi Bwana. Na Bwana anataka tumsikilize, tumfurahishe, na wale wanaishi katika hii dunia waweze kufurahi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupatia hewa bure, ametupatia maji bure, ametupatia chakula kinamea bure kwa shamba. Hata ukitaka mchicha unaenda huko mwituni na unaipata, lakini wengine wanauchukua wanauza, inakuwa ni baraka kwao. So God has given us all that we need for this life, and God is able to provide for each and every one. There is no need for taking everything for yourself. Mungu anacho cha kila mmoja wetu. Ni sisi tutosheke na kile tunapata na tumwambie Mungu, ukitubariki tutakuinua na tutatukuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi yetu tumebarikiwa, tuna anga, tuna maji mazuri, tuna udongo, tuna watu wanaweza kufanya ukulima. Kama sasa tunalishwa na watu wa manyumbani kule mashambani, ndio wanateremsha chakula na tunakula na tunasikia vizuri. So God can provide for us. He can really provide. We should not be greedy of anything. He will provide for us. Kila mmoja anaishi katika nyumba na kila mmoja anaweza kuwa na nyumba. Hatujajaza Kenya, hatujajaza kila sehemu ya Kenya. Kila mmoja anaweza kuwa nayo. Why are we grabbing and taking everything for ourselves? Let us have the love to share. Let us have the opportunity to give to others. Kama vile wengi wamekuwa na mkono wa kupeana kwa wale ambao hawawezi. Mungu na awabariki, Mungu na waainue, ni kwa sababu baraka ndiyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba mbingu zilizoko hapa zote ni mali yake na wanadamu ni mali yake, na amewapatia mpaka nchi. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sio wafu watakaoweza kumsifu Mungu, sio wale wamekufa watamsifu Mungu, sio wale wamekufa watahubiri Injili, ni sisi tulio hai. Anasema ya kwamba bali ni sisi tunaomtukuza Bwana sasa na hata milele ndio tutakao msifu Mungu. Tumsifu Mungu, tuseme jina lake, tulitukuze na tuseme ya kwamba wale wote ambao wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, Mungu anaangalia moyo wako. Je, unaweza kujirudi ukatubu dhambi zako na ukaweza kumrudia? Je, Mungu anaangalia wewe unaweza kunyenyekea? Wengine wanakosa mamlaka, wengine wanakosa kunyenyekea hata kwa waume zao, watoto wanakosa kunyenyekea kwa wazazi wao, wafanyikazi wanakosa kunyenyekea, hata viongozi wanakosa kunyenyekea kwa wale wamewachagua. Mungu anaangalia, hajafunga macho na neno lake liko pale. Either you know it or you don't. Mungu anaangalia, je, are you the person that is looking for? Ni wewe uko hapo, anakuangalia. Je, uko hapo unafanya vile amesema ili aweze kukubariki? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kubarikiwa ikiwa hatufanyi vile Bwana anasema. Usiposoma neno la Mungu ukajua vile Bwana anataka, huwezi kujua baraka ambazo amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia ninasema ya kwamba Zaburi 118:13, Daudi akasema, nilisukumwa nyuma karibu kuanguka, lakini Bwana alinisaidia. Kipindi hichi cha corona, ni nini imekusukuma mpaka unaona utaenda kuanguka? Bwana yuko hapa, anataka kukusaidia. Umesukumwa na nini mpaka unaona ya kwamba nitaanguka mimi, hakika sitasimama, sitatoboa, nitataka kuchukua maisha yangu? Don't do that. Mungu yuko hapa akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki, awasimamishe, mupate nafasi mumsikilize Bwana. Nimesikia ya kwamba rais ataenda kufungua mipaka yetu. Kabla hajafungua mipaka, kabla hatujaanza kukua too busy with ourselves, too busy running up and down kutafuta haya na yale, tuwe tumepata wakati mzuri na Mungu wetu na tumeweza kumsikiliza na tutengeneze hiyo habit Ama hiyo hali ya kuwa tunakuwa na Mungu na kusikiliza na kusoma neno lake ili tupate kujua yale ambayo ametuandalia. Bwana awabariki sana wapendwa, Bwana awaonekanie wote ambao wataona ukanda huu. Bwana awabariki na awainue, na ukusudie kumsikiliza Mungu, na Mungu atabariki njia zako katika jina la Yesu. Tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe muumba wa mbingu na dunia, umeumba tena wanadamu, umetamani siku nyingi watu wakusikilize, na leo Bwana umenipa ujumbe huu ili watu wako wakaweze kutambua jinsi unavyotamani wakusikilize. Tunaomba katika jina la Yesu ukaweze kutusaidia tukusikilize, tushike amri zako, tupate nafasi ya kusoma neno lako, tupate nafasi ya kuwa tini ambazo ni nzuri zinazoweza kulika, ambazo Bwana utatutengeneza tuwe na matunda mazuri, tuweze kupandwa, tuweze kupanuka mipaka yetu, tuweze kuendelea vyema. Ni kwa sababu wewe ndiwe ambaye utakuwa umetupigania. Tunaombea watoto, tunaombea vijana, maisha yao yasikatizwe, maisha yao yasipotoshwe. Ni kwa sababu una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yao. Wewe macho yako yanamwangalia mnyonge, yanamwangalia yule ambaye anatubu, yanamwangalia yule ambaye anatetemeka na neno lako. Asubuhi ya leo tunaomba tunyenyekee mbele zako, tuwe na roho za kupondeka, tuwe na roho za kutubu, tuwe na nia za kufuata neno lako na kutetemeka mbele zako. Ni kwa sababu baada ya maisha haya tutakuja kwako. Je, tutakuja kwako tukiwa namna gani? Utusaidie katika jina la Yesu, tusimame tukiwa imara, tusimame tusitetemeke, tujue mapito yatapita, maji yatakuja mengi, hata kama ni river inateremka na inapofika mahali juu inashusha maji mengi. Katika mlima wowote tutapanda wa majaribu, tunajua kushuka kwetu itakuwa ni baraka tele. Baba, utupiganie, usimame na familia, simama na watumishi wa Mungu, simama na msikilizaji wangu, simama na nchi yetu, simama na viongozi wetu, simama na rais wetu. Hakika atuongoze vema. Mpe hekima, mpe uongozi bora, mpe viongozi wanaosimama naye waweze kusikilizana na waweze kuongoza nchi yetu. Tutakuwa katika nchi hii na uchumi wetu utabarikiwa kwa sababu umekusudia hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Ninaamini ya kwamba tumebarikiwa. Amen. Mama amekuja na ujumbe wa nguvu kabisa kwamba ni vyema kumsikiza Bwana. Nina maombi yangu kwamba watu wa Mungu tutaweza kujitune spiritually ili tuweze kumsikia Bwana. Bwana awabariki sana nyote ambao mmesikiza, na Bwana akawainue, amen, na kukaweko na tamanio ndani yenu. Maana mtu ambaye anamsikia Bwana maisha yake ni tofauti. Unapokuwa mtu wa kumsikia Bwana hautaaibika, maana Bwana hukuhatarisha hata kuhusu hatari ambayo iko mbele, na anakuandaa kwa maisha yajayo. Kwa hivyo ni vyema kufungua masikio yetu ya ndani ili tuweze kumsikia Bwana anenapo pamoja nasi. Bwana akawabariki, Bwana akawapatie juma nzuri na juma la baraka. Na kama uko hapo unatamani kumjua huyu Yesu, unatamani kujuana na Yesu Kristo, sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako na kukubali siku ya leo uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia siku ya leo nimetamani kubadilika na kuwa kiumbe kipya. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Bwana akakubariki msikilizaji wangu, na Bwana akakutende mema, na juma hili likawe juma la ushindi na juma la baraka. Amani ya Bwana